Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Huku bado familia inaomboleza kifo cha mfanyabiashara tajiri sana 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 Reginald Abraham Mengi aliyefariki mapema mwezi huu. Wapo ambao wamefaidika kiharamu na msiba huo, wameiba vito, vifaa vya thamani na fedha taslim katika nyumba mbili tofauti. Vitu hivyo ambavyo ni mikufu ya dhahabu, kompyuta mpakato pamoja na fedha taslim ambazo kiwango chake hakijaelezwa ni mali ya familia na waombolezaji, na zilikuwa katika jumba la kifahari la mjane wake Jacqueline Mengi, nyumba ambayo mwenyekiti huyo wa kampuni za IPP alizikwa Alhamisi iliyopita. Mengi ambaye pia enzi ya uhai wake alijihusisha na uchimbaji madini na kumiliki vyombo vya habari, alifariki Mei 2 akiwa Dubai, Falme za Kiarabu. Alizikwa kijijini kwao Nkuu Machame mkoani Kilimanjaro. Msemaji wa familia hiyo Benson Mengi amesema kwa sasa hawawezi kuzungumzia jambo hilo kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea. Amenukuliwa akisema kwamba bado uchunguzi wa polisi unaendelea. Alisema Benson ambaye ni mtoto wa mdogo wake na Reginald Abraham Mengi anayeitwa Benjamin Mengi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa amesema tayari wanawashikilia watu wawili wakiwatuhumu kuhusika na wizi huo. Kamanda Isa alisema tukio hilo limefanywa na watu wanaodaiwa kuwa wa ndani na familia hiyo, na taarifa zinaonyesha walitokea jijini Dar es Salaam. Kamanda huyo amesema ni kweli nyumbani kwa Mengi kumeibiwa, alisema kamanda huyo. Suala hilo ni la ndani na tukianza kulishughulikia kikamilifu litahusisha watu ambao ni wa ndani. Sasa sijui tutakuwa kwenye msiba au tutakuwa tunakamatana, maana tumeongeza huzuni juu ya huzuni, amesema kamanda polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamis Isa. Kwa mengi zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Kismaty TV Online. E bwana, mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019, elimu, urembo na ajira. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.